Profesa Lan Kamal ambaye ni mhadhiri wa chuo kiitwacho Nitishwar nchini India ameamua kurudisha mshahara wake wa miaka miwili kwa sababu wanafunzi hawajatokea darasani na kuhudhuria somo analofundisha. Vyombo vya habari nchini India viliripoti kuwa mwalimu huyo ambaye ni profesa msaidizi wa lugha ya Kihindi katika chuo cha Nitwash jimbo la kaskazini la India la Bihar amerudisha kwa chuo hicho mshahara wenye thamani ya euro 25.108 ambazo ni sawa na shilingi milioni 58.7 za Kitanzania, milioni 2.9. Hakuna wanafunzi anayefika darasani ili kufundishwa. Sasa mshahara ni wa nini? Alisema profesa huyo Kumar. DNTV India imeripoti kwamba mkuu wa chuo amesema madarasa yalitatizwa kutokana na janga la corona, japo Profesa Kumar ambaye kitendo cha wanafunzi kutotokea kwenye madarasa yake kimemfanya aogope kifo cha kitaalamu chenye kwenye makazi yake. Wataje walimu wako wawili ambao wamerudisha pesa kama Profesa Kumar. Hiyo ni taarifa kutoka pale nchini India. Moja kwa moja tunarudi nchini Tanzania, tunakutana na polisi mkoani Kigoma wanamshikilia Asafu Lutebuka mwenye umri wa miaka 30, mwalimu wa shule ya msingi Nyamgeni wilayani Uvinza kwa tuhuma za kumbaka na kumsababishia ujauzito mwanafunzi wake wa darasa la sita Veronica Alfonsi mwenye umri wa miaka 16, ambapo ni kinyume cha sheria. Kamanda wa polisi mkoani Kigoma Ramadhani Kingai amesema mtuhumiwa huyo alikuwa akimpeleka mwanafunzi wake nyuma ya kichaka jirani na shule hiyo kila baada ya masomo ya jioni na kufanya naye mapenzi na kwamba akikataa kesho yake atamchapa viboko. Wazazi baada ya kuona mtoto wao sio kama walivyomzoea walienda kumpima na kugundua kwamba alikuwa na mimba ya mwezi mmoja na nusu, na baada ya mahojiano na binti huyo alimtaja mwalimu huyo kuwa ndiye alikuwa akimfanya vitendo hivyo na mwanafunzi wake. Kamanda wa polisi mkoani Kigoma amesema mtuhumiwa huyo atafikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza na kufuata taratibu za upelelezi pale zitakapokamilika. Tunatoka mkoani Kigoma tunakwenda nchini Afrika Kusini. Tunakutana na kijana mmoja wa miaka kati ya 25 na 30, raia wa South Africa, ameripotiwa kufariki baada ya kunywa chupa nzima ya pombe aina ya Genge Master kwa kugugumia chini ya dakika 2 katika shindano la unywaji pombe kupita kiasi huko Ntaba Limpopo, Afrika Kusini. Anakwambia kwenye video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii inamuonekana kijana huyo akifakamia chupa hiyo huku watu wakimpigia makofi na kumshangilia, ambapo polisi wa Limpopo amesema tukio hili limetokea katika kituo cha kuuza pombe za kienyeji ambapo wateja walishiriki katika shindano la unywaji pombe lililokuwa na zawadi ya randi 200 ambazo ni sawa na shilingi 27,65 za Kitanzania. Hiyo ni taarifa kutoka pale nchini South Africa. Moja kwa moja tukitoka Afrika Kusini tunakwenda tena mkoani Kigoma, tunakutana na kuna taarifa hii wanakuambia wanashikilia mtuhumiwa watatu kwa tuhuma za kumbaka msichana mmoja mwenye umri wa miaka 19, mwanafunzi wa chuo cha uuguzi Tanga, mwaka wa kwanza, ambaye inaelezwa alibakwa kwa nguvu na vijana wanne. Kamanda wa polisi Kigoma Ramadhani Kingai amesema mganga alikamatwa kwa nguvu na kuingizwa ndani kisha kubakwa, huku vijana hao wakifungulia redio kwa sauti kubwa. Mmoja wa watuhumiwa aitwaye Bakari Hassani alikula njama na wenzake wengine walivyokaribia kwenye nyumba ambayo anaishi binti huyo. Walimkamata binti huyo na hatimaye kumwingiza kwenye nyumba. Walimfanyia ubakaji huku wakiwa wamefungulia redio kwa sauti kubwa ili kelele za binti kuomba msaada zisisikike. Walipomaliza walikimbia. RPC Kigoma amewataja watuhumiwa waliofanya ubakaji huo katika eneo la Mrusi, kata ya Rehumchumi wilayani Kasulu, kuwa ni Julius Yoleminono mwenye umri wa miaka 24, Hemedi Misosho mwenye umri wa miaka 24 na Bakari Hassani 21, na watuhumiwa wanne ambaye anafahamika kwa sura, anakwambia aliyebakwa na bado anasakwa. Hiyo ni taarifa kutoka kule kule tena mkoani Kigoma. Tunarudi mkoani Arusha, tunakutana na watu wa familia mmoja wakiwa ni dada, kaka na mtoto wa mwaka mmoja katika mtaa wa Mwashiriki kwenye kata ya Luterti mkoani Arusha wamefariki dunia baada ya kugongwa na gari wakiwa kwenye pikipiki wakitokea hospitali kuchoma sindano ya mtoto. Anakuambia wananchi wa eneo hilo, anakuambia walikusanyika katika barabara hiyo wakiwa na mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo, huku msemaji wa familia Pasiani Moleli akisema kwamba miili hiyo imeharibika sana na wanatarajia kupumzishwa leo hii hapa. Mkatavi TV tunawapa pole familia kwa kukumbwa na msiba huo. Tunakuja moja kwa moja tena kwenye jeshi la polisi. Tunakutana na jeshi la polisi kanda maalum ya jiji la Dar es Salaam linamshikilia Jonas Ziganyige mwenye umri wa miaka 71, mstaafu wa jeshi la wananchi, mkazi wa Mbezi Juu, kwa tuhuma za kumpiga risasi na kumuua Patient Romwandi mwenye umri wa miaka 48, mfanyabiashara mkazi wa Wazo Kivukoni Kinondoni. Kamanda wa polisi kanda maalum jijini Dar es Salaam Muliro Jumanne amesema taarifa za awali zinaonyesha kuwa tarehe 9 mwezi wa 7 2022 majira ya saa 4 asubuhi Resi Renso mwenye umri wa miaka 52, mkazi wa Posta alifika eneo hilo na mtu huyo ambaye ni marehemu kwa sasa kwa lengo la kuangalia mipaka ya kiwanja chake. Mtuhumiwa alitoka ndani huku akionyesha kukasirishwa na hatua ya watu hao. Anakwambia akachukua bunduki na kumpiga risasi Patrick Ronaldi ambaye baadaye alifariki. Baada ya tukio hilo mtuhumiwa alikimbia, lakini upelelezi ulifanywa haraka. Tarehe 10 mwezi wa 7 alikamatwa eneo la Kibaha maili 1 akiwa amejificha. Jeshi la polisi kanda maalum jijini Dar es Salaam pia limeipata silaha iliyokuwa anaitumia ambayo ni aina ya Mark IV ikiwa na risasi 4. Mtuhumiwa anafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo kujibu mashtaka yanayomkabili.